Kosa.
Kisheria, kubaka au kuua.
Umekaa mtego mbaya sana, ningekuua ila sitaki kumkosea Edina.
Mikono ya kakaangu haikumuua Edina, na huo mfumo wa mimba saba sio mimi.
Ni nani?
Maajabu usiyoyajua kuhusu filamu ya Mimba Saba iliyoandaliwa na kutengenezwa na Jafari Hassani Kamba, raia wa Tanzania. Maajabu ya Mimba Saba.
Tulisema wanawake watano na huyu wa sita. Lakini nini, kuna mtu yeyote uliyemwaga?
Hapana.
Kaka, nini tena?
Kuna mtu katuona.
Kaka.
Subiri nakuja.
Namba 1, jina. Jina la Mimba Saba limeleta taharuki kubwa kwa kuwa limekosa jinsi ya kutafasiriwa kutokana na filamu yenyewe, hivyo limeachwa kama lilivyo, Mimba Saba. Namba 2, mafunzo. Mafunzo ya kuandaa filamu ya Mimba Saba hayakuwa ya mchezo, yalihusisha ukweli kabisa pasipo mchezo wa aina yoyote. Mafunzo katika wasanii waliocheza katika filamu safi inayojulikana kwa jina ya Mimba Saba wanakiri na kusema kuwa katika sanaa yao hawakuwahi kukutana na mazoezi ya kutisha na mazoezi yaliyo na ukweli ndani yake kama haya. Wasanii wamejaribu kuitengeneza hii filamu kwa uweledi, ukweli mtupu katika filamu hii ya Mimba Saba. Mafunzo na mazoezi haya yalikuwa ni makali kwa kuwa msimamizi na mwalimu mwenyewe anakiri haikuwa rahisi kufiti na kuwaweka sawa hawa ili wakae kucheza filamu hii. Ugumu wa mazoezi yaliyokuwa yakifanywa yalikuwa ni mazoezi ya hatari. Mafunzo ya Mimba Saba. Namba 3, Jessica. Jessica jina lake kamili anaitwa Jessica Doto, msanii maarufu wa Mimba Saba. Ameichezea vizuri sana karata yake mpaka kufikia hatua kupendwa na kila mtu anayemtazama. Macho mengi ya watu waliotazama Mimba Saba basi yamemfanya kuwa maarufu hata katika uweledi wake, kwa sababu karata yake ameifanya na kuicheza kwenye umakini zaidi. Hata hivyo, karata hii ameitumia vizuri na yeye mwenyewe anakiri, nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya hiki kitu, kwa kuwa hata ile Masune niliyoitengeneza haikuingia kabisa kichwani kama jinsi ilivyokuwa hii. Mimba Saba imenipelekea ugumu sana, kwa kuwa nimeicheza kama wanavyofikiria madirekta wangu katika maelekezo, hivyo sikutaka kukosea jambo lolote. Kiukweli amecheza kitu kizuri sana Jessica. Namba 4, Sadoki. Kijana anayejulikana kwa jina la Sadoki maarufu kama Sadoki Ntagae amecheza katika karata yake nzuri, uhalisia na maajabu yaliyokuwa kwenye Mimba Saba. Ni kijana waliyemteua aliyekuwa akicheza filamu yake kiuweledi, hivyo aliichezea karata yake vizuri sana na kufanya watazamaji wengi watazame kupitia yeye. Amekuwa ni maarufu kwa sababu ya filamu ya Mimba Saba. Uweledi na umakini wake, usiriazi aliyoufanya katika filamu hii ni wa kutisha sana, hususani maisha yake ya kawaida na maisha yake anayoyafanya katika filamu ni vitu viwili tofauti kabisa. Namba 5, Kitu Kizito. Filamu hii kama nilivyokuambia, wasanii waliocheza wamecheza ukweli mtupu, kwa kuwa hata hiki kitu kizito kilidondoka katika kichwa cha msanii ajulikanaye kwa jina la Masune, hivyo kilitua kichwani kabisa na wala haikuwa kuigiza. Kijana anasema ilinichukua ugumu kwa sababu nilikuwa na maumivu baada ya kumaliza tu kucheza sini hii, basi ilinipelekea kizunguzungu iliyonichukua siku 2 ili kupata hali yangu ya kawaida. Kiukweli Mimba Saba imeniletea ugumu kufikiria.
Namba 6, hofu. Ukweli halisi kutokana na filamu ya Mimba Saba, kijana aliyecheza kama Kalatameni anayejulikana kwa jina la Sadoki Ntagae alikuwa anatisha sana wakati wanashuti filamu hii. Iliwapelekea mpaka wasanii wenyewe wamwogope kutokana na jinsi alivyokuwa maarufu wa ukatili katika filamu hii. Fikra na akili ilikuwa inaendana sawa na fikra. Namba 7, hakiri. Filamu hii inakadiriwa kuwa kutumia akili nyingi zaidi kuliko filamu zote ambazo tulishawahi kuziona hapa nchini Tanzania kutokana na jinsi ilivyotengenezwa kwa umakini pamoja na madirekta wake wakubwa. Hivyo imepelekea kuwa maarufu kwa wasanii, direkta, waandishi, kameramani na jinsi ya editor alivyoiedit filamu hii. Filamu hii imepata mashiko kuwa wote wasikilizaji au watazamaji walioweza kutazama filamu hii hawakutazama mara moja tu kuielewa, ila bali walirudia zaidi ya mara 3 au mara 4, wengine mpaka mara 8 ili kuipata filamu hii. Filamu hii imechezwa katika mizunguko ya papo kwa papo kutokana na umakini. Wengi wao filamu inaisha wakiwa wanadai kuwa mbona ilikuwa bado ni coming soon. Wengine wanaenda mbali zaidi na kudai kuwa hii filamu haikuwa filamu ya kawaida kama jinsi ilivyokuwa ikifikiriwa. Namba 8, jumuiya na jumla ya wasanii. Asilimia kubwa wasanii walioweza kucheza filamu hii walikuwa ni wanafunzi wa wiki 2 tu. Hayo ndo maajabu yaliyotokea katika filamu hii, lakini waliweza kufanya uhalisia wa hatari zaidi kwa sababu wao wenyewe wanakiri, tulichukuliwa na kuanza zoezi ndani ya wiki moja. Hata wiki ya pili tulianza mazoezi magumu. Baada ya hapo tulipelekwa location. Hata hatukuwahi kufanya kitu chochote hakika, wala hatukuweza kuigiza kwa jambo lolote hapo mwanzo, ila bali tu tulichukuliwa na kuanza kufanywa hivyo hivyo. Filamu hii imepata mashiko kuwa haikuwa ni ya kawaida kabisa kama tulivyokuwa tukiifikiria. Namba 9, fikra, kumbukumbu pamoja na akili. Filamu hii imekuwa ni ya tofauti kidogo, tofauti na jinsi tulivyoweza kutizama filamu zingine. Filamu hii imeweza kukadiriwa kurudisha wakati kabla hayajatokea mabaya na baada ya kutokea mabaya kuyafanya yawe mepesi, magumu kwa weledi wake zaidi. Filamu hii imetumia akili special kwa sababu mtazamaji aliyetazama anaelewa kwa nini iko hivi. Lakini tukiachana hapo, wasanii waliocheza katika filamu hii basi wamecheza katika uelevu na akili hakika tofauti na watu wengine wa kawaida. Namba 10, kameramani. Kameramani aliyeweza kuishuti filamu hii ya Mimba Saba anakiri kabisa kwa kusema, katika kazi nilizowahi kufanya, basi hii kazi imekuwa ni kazi ngumu kuliko kazi zote nilizoweza kupitia hapa Tanzania. Kiuhakika kazi hii nimeifanya kwa uweledi na wepesi na akili yangu kubwa ya mwisho ambayo ilinipelekea kwenda kusinzia usingizi mwanana ndani ya siku 3 mfululizo pasipo kutoka nje baada ya kukamilika katika filamu hii ya Mimba Saba. Kwa sababu ya ugumu wake, kwa kweli ilinipa ugumu sana wa kuielewa ili kuishuti kiuweledi inavyotakiwa. Namba 11, direkta na mtunzi. Direkta na mtunzi wa filamu hii hata alipohojiwa kwa ajili ya kutafasiri nini maana ya Mimba Saba, alikaa kimya tu na kubaki kuguna kwa sababu Alisema zisizokuwa za msingi katika kuweza kuitafasiri filamu hii, basi hakuna kitu kitakachoweza kutusaidia kwa sababu si jepesi kutafasiri filamu hii, kwa sababu haikufika katika swala zima la kutafasiriwa, ila tu ubora wa filamu hii itajitafasiri yenyewe baada ya kufika mwisho, kwa sababu hata wahusika hawaelewi nini maana ya Mimba Saba. Hivyo direkta na kiongozi wa filamu hii hajaitafasiri wala hajaongea chochote kuhusu filamu ya Mimba Saba.
Sijui wewe ni mjamzito?
Namba 12, skripti na mpangilio mzuri wa skripti.
Edina hakujua.
Maneno yaliyotumika katika filamu hii ya Mimba Saba ni maneno piwa yenye matetemesho pamoja na mtikisiko wa hali ya juu, mili za wasanii, nyuso, hasira, furaha, fikra pamoja na uweledi. Katika filamu ya Mimba Saba ni tofauti na filamu zingine zinazoongea skripti za kitesti pamoja na skripti za Mackenzie. Filamu hii imekuwa na uweledi wa mpelekeshaji wa fikra pamoja na mpelekeshaji wa skripti, hivyo haijachengana kabisa na sauti hata katika masuala ya uedit, basi imekuwa ni hatari sana.
Kwani haujapata elimu ya
Namba 13, quality. Quality ya filamu ya Mimba Saba basi imekuwa ni quality yenye ubora zaidi ambao kila mtu anaitazama anajua kabisa kuwa hii ni movie imetengenezwa kwa design gani. Kiwastani imekuwa ni movie ambayo ina quality kubwa sana katika tafasiri ya movie pamoja na upelekeshaji wa limpa.
Unataka kusema?
Namba 14, heka heka. Filamu hii imepata mashiko kuwa na heka heka nyingi pasipokuwa na hampati au kupoa ama kupumzika. Filamu hii imeanza kwa taratibu mwanzoni tu, lakini hata ilipokuja kutiki ilikuwa ni baits pasipo kupoa. Msanii maarufu kwa jina la Paskari maarufu, jina lake kamili anajulikana kwa jina la Meshack Team, amedai kuwa filamu hii imekuwa ni ya ajabu na yenye kusikitisha sana wakati na matukio yaliyokuwa katika filamu hiyo bila kupoa. Anakiri kwa kusema kabisa kuwa si rahisi kwa filamu zingine kama Masune au Bastard Lighter pamoja na Almasi. Filamu hii imebeba amanti nzuri.
Halafu inabidi tuingie humu.
Namba 15, hatari hatari.
Hata mimi.
Wasanii walioweza kufanya filamu hii ya Mimba Saba walikiri kwa kudai kuwa ni hatari kwa msanii kama tuliyoyafanya sie, kwa sababu Mimba Saba imekadiriwa na kuandikwa, ukweli ni mwingi kuliko uongo. Hivyo tumefanya hivyo kwa sababu tu ya kuifanya filamu yetu iwe bora, kwa sababu tunapenda filamu yenye ubora zaidi. Hivyo hata direkta wetu pamoja na kameramani alikuwa anatupa moyo kwa kukiri kuwa tuzame hata panapokuwa na hatari zaidi, ili kuifanya filamu yetu iwe bora zaidi. Na kweli tukizungumzia katika filamu zenye ubora, basi hii imetumia akili nyingi pamoja na hatari isiyo ya kawaida. Tunamuona hata aliyekuwa anajiita Ashura katika filamu hii maarufu kama Jessica mdogo, basi alikuwa anafanya hatari sana ya kushuka katika pango ambalo hili pango lilikuwa na urefu wa sentimita 300 kushuka kutoka juu mpaka chini. Hivyo ilikuwa ni hatari sana kwake. Ni hatari sana. Hivyo filamu hii imepata mashiko kuwa uongo ni mdogo, kwa sababu hata alivyokuwa akishuka alikuwa anashuka bila kujiazari kwa kitu chochote, bali tu alikuwa na kamba aliyokuwa ameifunga kwa kwenye kiuno, na hivyo hiyo kamba haikumzuia kabisa kudondoka, bali tu ni kufanya epens. Namba 16, location.
Location ya Mimba Saba yote ulioanza moja mpaka kufika mwisho, basi ni location iliyoandaliwa zaidi na wasanii wote pasipokuwa na mwana location, bali kila mtu alitafuta location kutokana na jinsi alivyokuwa akielezwa. Hivyo kitu kilichokuwa kinatupa udibizent
Mimba saba.
Nahitaji hicho kitabu cha mimba
yenye ukweli zaidi kuwa vitu vilivyokuwa vikitokea humu ni ukweli mtupu. Namba 17, Regina. Regina aliyefishet ama aliyejifungua kiumbe cha kutisha katika filamu hii chenye maumivu ya hali ya juu. Huyu msanii hakuwa na mafunzo kabisa zaidi ya maelekezo tu. Msanii ama binti huyu anayejulikana kwa jina la Regina, wakati wa kujifungua kwake kulikuwa ni kwa maumivu sana katika filamu hii ya Mimba Saba. Hata kiumbe aliyekuwa akitokea katika filamu hii alikuwa akionyesha maumivu ya hali ya juu. Ni binti mdogo anayejulikana kwa jina la Regina. Hivyo binti huyu alikuwa akifanya ukweli kutokana na karata aliyokuwa ameifanya. Namba 18, damu. Damu iliyotumika humu haikuwa ni damu ya Bechet Tomato au ni damu yoyote ile ya kutengeneza, bali ilikuwa ni damu kamili kabisa ya mnyama ama ndege. Kiukweli, katika filamu hii aliweza kuhojiwa mtengenezaji mzuri wa filamu hii kuwa hii damu ilikuwa ni damu ama ilikuwa ni damu ya kutengeneza. Alikiri kabisa akasema kuwa hii haikuwa ni damu ya kawaida, ila tu ilikuwa ni damu ya mnyama.
Chochote.
Namba 19 bado inatoka. Mimba Saba Plani B inakuja. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kukomenti. Basi na wewe unayoyaelewa katika filamu hii ya Mimba Saba, dondosha comment yako uniambie.